Praise God, hallelujah. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Tunamshukuru Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye neema, rehema na upendo. Yeye ainuliwe, ashukuriwe kwa Jumanne aliyotubariki nayo. Yeye Mungu wetu mwenye neema nyingi, mwenye upendo mwingi. Ni mimi ndugu yenu Apostle Simon Claude katika kipindi cha Amka na Bwana. Yes, Mungu amekuwa mwema kwa siku tuliyoimaliza na ni mwema tena pia kwa siku tunayoianza. He never change. He's the same yesterday, today and forever. Yeye Mungu asiyebadilika alitenda mema. Tukiangalia katika watumishi waliotembea naye, yale aliyoyaahidi yote ameyatenda. Mungu hajawa kamwe hajapoteza haki na kweli. Kila siku ni mkweli, akiahidi anatenda. Ashukuriwe kwa upendo wake mkuu, ashukuriwe kwa ahadi zake za milele. Haleluya! Basi bila kukawia, some kitabu cha Isaya 43 18 na 19. Isaiah 43 18 to 19. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka je? Litachipuka je? Hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengi historia yao walipozaliwa, background zao zinatisha mpaka wame lose hope, wakapoteza tumaini. Wengine familia walizozaliwa ndani, maisha walioyaishi, mapito walioyapitia, wame lose hope. Bali Mungu mwenye upendo mwenyewe amesema, my God, msiyakumbuke mambo ya zamani. Uliposhindiwa mpendwa, usipakumbuke. Tazama, Mungu anaumba jambo jipya. Ulipopigiwa vita zikakupiga mpaka chini, usipakumbuke, simama. Maybe watu wanaendelea kukukondemn, wanaendelea kukusema, wanaendelea kukunyoshea kidole kwa mambo ulioshindwa, au kwa jinsi ulijaribu mambo yakakataa, au kwa jinsi ulivyorudi nyuma. Simama mpendwa, usikumbuke tena hayo. Simama, Mungu anaenda kuumba jambo jipya. Anasema, je, sinaenda kuliumba jambo jipya? Halitaonekana. Oh my God, oh my God, haleluya. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata nyikani. Kwa hiyo Mungu anakutia moyo mpendwa, sahau yaliyokataa, sahau uliyopambana nayo, sahau yaliyokushinda, sahau yaliyokurudisha nyuma, lakini oh my God, tazama, yuko tayari kukata njia pasipo njia, kukata njia jangwani, kuachilia mito ya maji nyikani. Ina maana nyikani hakuna maji, hapawezekani kupatikana. Nyikani kuna ukame, lakini Mungu anasema nitapaleta maji hapo palipo ukame. Maybe in your spirit, katika roho yako kuna ukame, huna tena kiwi cha maombi, huna kiwi tena cha kumtafuta Mungu, huna kiwi tena cha kusogelea Mungu, lakini Bwana anasema nitaumba mambo mapya, Nitaleta maji hata nyikani, nitakata njia hata jangwani. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, pasipo njia, pale mahali mambo yamekuwa magumu, na njia ikatike, paonekane upenyo, ukaingie kwa jina la Yesu. Ni Mungu alisema, na yeye alivyokuwa ndivyo alivyo, na leo habadiliki. Ni yeye anayekata njia. Ninakumbuka aliambia wana wa Israeli atawatoa Misri na kuwabeba katika nchi ya ahadi, lakini kwenda kwao walifika mbele ya bahari ya Shamu. Yeye aliyesema anakaa nyuma ya neno lake ili alitimize. Nimeona maandiko yananiambia amegawa bahari ya Shamu, wakavuka, wakafika jangwani, wakafika nyikani, hakuna maji, hakuna chakula, akawapa manu wakala. Baadaye jiwe, ndani ya jiwe pakatoka maji. Ina maana ni Mungu anayeita yasiyokuwepo yanakuwepo. Je, jiwe linaweza likaachilia maji? Ina maana alionyesha mimi ni Mungu ninayeweza yote kutenda yale wanadamu wanaona hayawezekani. Mpendwa, usivunjike moyo. Jambo jipya linaenda kuumbika, njia inaenda kuonekana, upenyo unaenda kuonekana. Mungu anaenda kukata njia, Mungu anaenda kutenda. Umesukumwa na wenzako, wamekutenga, wamekutia mbali, hawakutaki, umekosa hata wakukutetea. Yuko Mungu akisema ndiyo na yote yanatimia. Ninasema Mungu akatende jambo jipya, Mungu akaachilie neema juu yako katika jina la Yesu. Jambo jipya likujie, jambo jipya likujie katika jina Yesu. Pokea jambo jipya, pokea utendaji mpya, pokea new season, pokea new season, pokea new victory, pokea katika jina la Yesu, mambo yakafanyike in the mighty name of Jesus. Rika basita bayanda orashikata. Pray my friend, pray in the mighty name of Jesus. Pray, pray, pray. Pray rakata zinterekiza rakazobaya ripa ya mashia katika jina la Yesu. Jambo jipya likaumbike, njia zikatike, hayo maji yaachiliwe hapo kwenye ukame. Ulijaribu yakakataa, lakini mambo yaanze kukubali, ngoma yaanze kutiki. Ulijaribu, akija mchumba vinakataa, anarudi nyuma, haifanyiki. Mungu anamleta mchumba kwa ajili yako na mambo yatakuwa mazuri katika jina la Yesu. Mungu analeta business mpya na mambo yatakuwa mazuri katika jina la Yesu. Rikapayaza ripaya, pray, begin to pray, pray by fire, pray by fire. Rashakata, in the mighty name of Jesus, pray.